Uhali gani mwanafamilia wa Mbayu TV, ni matumaini yangu kwamba umzima wa afya kabisa. Karibu katika taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa. Na taarifa tulionayo hivi sasa inaeleza kwamba kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Hemedi Morocco ameita wachezaji ambao wataingia kambini kwa ajili ya kujiwinda na mchezo dhidi ya Zambia kutafuta kufuzu kombe la dunia, ambapo wachezaji ambao Hemedi Morocco amewaita ni wachezaji wafuatao, mtazamaji. Kwa upande wa makipa walioitwa ni Ali Salum ambaye anatokea kikosi cha Simba Sports Club. Kuna Abutwalib Mshery, yeye anatokea kikosi cha Young Africans. Kuna Kwes Kawawa anatokea kikosi cha Syrianska FC ya Sweden, lakini Yona Godfrey yeye anatokea katika kikosi cha Tanzania Prisons. Sasa hao ndio makipa takriban wanne ambao Hemedi Morocco anahitaji kwenda nao katika mchezo dhidi ya Zambia. Kwa upande wa mabeki kuna Haji Mnoga ambaye yeye anatokea katika kikosi cha Aldershot Town ya nchini Uingereza. Kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, yeye anatokea katika kikosi cha Young Africans. Kuna Ibrahim Hamadi ambaye yeye anatokea katika kikosi cha Young Africans. Kuna Nickson Kibabage ambaye yeye anatokea katika kikosi cha Young Africans. Kuna Mohamed Hussein ambaye anatokea katika kikosi cha Simba. Kuna Lameck Lawi, yeye anatokea katika kikosi cha Coastal Union. Kuna Israel Mwenda, yeye anatokea katika kikosi cha Simba Sports Club. Kuna Mukrim Isa ambaye yeye anatokea katika kikosi cha EF. Kuna Lusajo Mwaikenda, yeye anatokea katika kikosi cha Azam FC. Kuna Pascal Msindo, yeye anatokea katika kikosi cha Azam FC. Kuna Nathanael Chilambo, yeye anatokea katika kikosi cha Azam FC. Hao ndio mabeki ambao watahakikisha kwamba Tanzania inapata matokeo ya ushindi katika mchezo dhidi ya Zambia kutafuta kufuzu kombe la dunia. Kwa upande wa viungo ambao watakwenda katika mchezo huo siku ya Juni 11, mchezo huo ambapo utapigwa siku hiyo, kuna Novatus Dismas, yeye anatokea katika kikosi cha Shakhtar Donetsk cha nchini Ukraine. Kuna Yusuf Kagoma, yeye anatokea katika kikosi cha Singida Fountain Gate. Kuna Morsi Michael, yeye anatokea katika kikosi cha RFK Novi Sad ya nchini Serbia, na kuna Himid Mao anatokea katika kikosi cha Tala'ea El Gaish Sports cha nchini Misri, na kuna Faisal Salum, yeye anatokea katika kikosi cha Azam FC. Kuna Mudathir Yahya anatokea katika kikosi cha Young Africans. Kuna Yahya Zaidi, yeye anatokea katika kikosi cha Azam FC, na kuna Abel Josia, yeye anatokea katika kikosi cha TDS ambayo hii ni TFF Academy. Maanake huyo amechukuliwa katika kile kikosi cha vijana kinacholelewa na shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania kwa maana TFF. Kijana huyu amepewa nafasi. Na kwa upande wa washambuliaji ambao wataungana katika mchezo huo wa Juni 11, kuna Edwin Balua kutokea Simba Sports Club, kuna Simon Msuva kutokea katika kikosi cha Al Najma FC ya nchini Saudi Arabia, kuna Kibu Denis ambaye anatokea katika kikosi cha Simba Sports Club, kuna Cyprian Kachwele ambaye anatokea katika kikosi cha Whitecaps cha nchini Marekani, ambaye pia kuna Ben Strake ambaye anatokea katika kikosi cha Leytonstone Town cha nchini Uingereza, na kuna mchezaji Charles M'Mombwa ambaye yeye anatokea katika kile kikosi cha Macarthur FC ya nchini Australia, na kuna Waziri Junior ambaye anatokea katika kikosi cha KMC, na kuna Ibrahim Hamadi ya Zimamoto FC ya kule Zanzibar, na kuna Kevin John ambaye anatokea Genk ya Ubelgiji, kuna Abdul Suleiman Sopu anatokea katika kikosi cha Azam FC, na kuna Clement Mzize ambaye yeye anatokea katika kikosi cha Yanga Sports Club. Hao ndio wachezaji ambao wamejumuishwa katika kikosi hiki ambacho kinakwenda kujiandaa na mchezo dhidi ya Zambia, mchezo wa kutafuta kufuzu kombe la dunia, ambapo Tanzania tunaitafuta hii nafasi kwa muda mrefu tuweze kuandika historia. Nafasi pekee ni kuweza kuhakikisha kwamba napata matokeo katika mchezo huu dhidi ya Zambia. Itakuwa ndio hatua yetu ya awali kabisa, tumeanza kupanda mbegu njema. Bwana, sio mchezo rahisi wala sio mchezo mwepesi kuhakikisha kwamba Tanzania inapata ushindi katika mchezo huu. Ni maandalizi na kujituma kwa wachezaji pekee ndio utapelekea Tanzania iweze kushinda katika mchezo huu ikiwa imepanda mbegu nzuri mapema kabisa katika hatua hii. Bwana, langu jina ni David Edward na hii ni Mbayu TV. Nakukumbusha kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba unafanya hivyo, na pia hakikisha kwamba unabonyeza alama ya kengele hapo kwenye notification, weka all, na lakini pia pale Instagram utufollow kule, sisi tunapatikana kama Mbayu TV. Huko huwa tunaweka taarifa mbalimbali ambazo umezoea kuzipata hapa. Nikutakie tu uwe na wakati mwema mtazamaji.